Mheshimiwa Spika, lazima tuinue viongozi ambao ni wachanga kama kina Saido.
Chaka.
Mheshimiwa Spika, lazima tuchague viongozi kama kina Saido ambao wanaweza kusaidia vijana.
No more information, no more question.
Lazima tuangalie viongozi ambalo wanajadili masuala ya vijana, masuala ya wamama. Lazima tulete viongozi wanayejali maslahi ya wananchi. Nyali constituency hawana mjumbe, kwa sababu mimi nathibitisha, Mheshimiwa Spika,
Mama, mama, mama.
Mheshimiwa Spika,
Tunaheshimu gender sana, gender equality.
ya kwamba lazima tulete viongozi ambalo wakipewa nafasi ya ajira na national government alete katika kwenye maeneo bunge yake, si akipewa anakimbia naye anakumbuka kwao mahali ambayo alizaliwa, lakini wakati wa kura anataka kudanganya watu wa Nyali.
Lakini stop misbehaving. Thank you.
Ndio maana nasema kwamba Saido angaliwe.
Thank you.
Nikimaliza Mheshimiwa Spika, sasa kwa sababu ya majira na masaa, nataka kusema hivi, hapa Pwani region tuko na kaunti 6.
Thank you, thank you.
Tusikubali kupangwa na watu ambao wametoka nje. Tusikubali. Tupangwe na Ali Hassan Joho, waziri wa madini, kwa niaba ya national government, mambo ya kupigania haki ya mpwani. Kama unataka haki ya mpwani, weka Joho atupiganie ili 2027 akiwa kwenye meza mwingine asikatie Joho keki ndiye apee Joho. Wacha Joho negotiate kama niaba ya pwani, kaunti 6 ndio mpwani ajirike katika kwenye KPA na mambo ya LAPSSET na mambo ya
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Mungu abariki.
Thank you. Thank